Definitely. Straight away tunaingia katika Survivor. Story ya leo Survivor itakuwa ni gani? Mbele yangu, upande wangu wa kushoto katika studio za Radio Maisha, tuko mbele pamoja. Niko na kijana, nikimwangalia kwa haraka haraka hakai kama amefika miaka 30. Kijana barubaru, yuko katika ile ambayo tunaita youth, lakini yuko na story. The story that you are about to hear. Let the movie begin. Manake hii ni kama drama, ni kama movie, ni kama series, ni kama yani, sijui nitaelezea namna gani.
Sinema.
Hii ni sinema. This is a movie you're about to hear kwa mpigo tena zaidi. Good morning my brother.
Good morning.
Songelea microphone kidogo. Songea kabisa. Good morning.
Good morning.
Uko salama?
Kabisa.
Wanakuita nani ndugu yangu?
Naitwa Johari Kay.
Johari Kay.
Yeah.
Labda kwa haraka haraka, Johari Kay, kwa Mkenya ule ambaye hakufahamu, hakujui, introduction, Johari Kay ni nani?
Johari Kay ni kijana ambaye amezaliwa sehemu za Vihiga County, Hamisi constituency, Tambua Ward.
Mwanangu, hii microphone simpati vizuri Johari. Iseti vizuri.
Sawa.
Sipati vizuri. Mwekee kabisa close. Ama to switch ama vipi? Ehe. Now you can start again.
Okay, Johari Kay ni kijana ambaye amezaliwa Hamisi County, Vihiga County, Hamisi constituency, sehemu za Western. Pia Johari Kay ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ni kijana ambaye amepitia maisha mengi, kutoka kwa street, kuosha maiti, yani kukuja kupigwa risasi, majuzi hivi sumu, operation 3 kwenye mwili, but bado amesurvive.
Hayo yote ni mtu mmoja.
Mtu mmoja.
Kuwekewa sumu, kupigwa risasi, kuosha maiti, nini tena?
Yeah. Kukunyishwa mkojo pia na shangazi.
Kukunyeshwa mkojo na shangazi.
Yeah.
Tuanzie maisha yako. Ulikulia wapi Johari?
Okay, Johari nimekulia Western Nairobi.
Ndio?
But mostly mateso yangu ya kwanza ilianzia hapa Nairobi, wakati ambaye tulikuwa tunakaa na my dad and my aunt. Wakati ambaye tulikuwa tumebaki na yeye, baba akitoka, yeye anakojoa pale, lakini nikimwangalia amenifungia kwa kiti, anikuisha mkojo wake.
Sielewi, huyu anti yako ni anti ndugu ya babako, ni anti ndugu ya mamako?
Ni dada ya baba.
Dada ya babako.
Yeah.
Hivi mamako yuko wapi wakati unaishi na baba na anti peke yake?
Mamangu sikuwa najua kwenye yuko kwa sababu aliniacha nikiwa mdogo. Yeah, kwa sababu nasikia aliwaza kwamba sijui ni nyanya aliyemfukuza kwa boma, akamwambia atoke aende.
Okay.
So akaniacha kwa ile boma.
So mamako alifukuzwa katika boma. So alipofukuzwa katika boma ikabidi sasa ukasalia katika mikono ya babako na anti yako.
Yeah.
Okay. So maisha mlipoanza kuishi na anti yako yalikuwa namna gani?
Maisha haikuwa mazuri vile kwa sababu umesikia nimekuwa nikikunywa mkojo na my aunt na viboko pia nikikula nikiteswa, akiniambia kwamba wewe si mtoto wa ndugu yangu.
Hivi ni miaka mingapi tunazungumza hiyo ukikunyishwa mikojo na anti yako?
Nilikuwa kati ya umri wa miaka 3 hadi 7 hivi.
Hivi ni mikojo ya mnyama, ni mikojo ya binadamu, ama hii mikojo unaizungumzia ni mikojo ya aina gani?
Ni yake mwenyewe alikuwa anakojoa pale, yani amenifungia kwa kiti, just a distance like mita kidogo tu hivi, anakojoa nikimwangalia, baadaye ananinywesha kwa nguvu. Sasa nilikuwa kama chai yangu asubuhi.
Shurr, ukimwona kabisa kwa kikombe na anakunywesha.
Nikimwona kabisa kwa kikombe. Yeah.
Hivi lengo lake lilikuwa ni gani ya unamuona kabisa akijisaidia pale choo ndogo ile na anakunywesha? Kwa nini alikuwa anakunywesha mikojo?
Siwezi elewa alikuwa anafanya hivyo kwa nini, kwa sababu mi sikuwa nimemkosea.
So ilikuwa ni wewe mwenyewe unachukua unaanywa ama ilikuwa ni forceful?
Amenifungia kwenye kiti na kamba, so yani by force.
Really?
Yeah, by force.
Was it a daily thing ama ilikuwa ni kitu kinaendelea namna gani?
Ni kitu ilifanyika kwa muda sana. Ilifanyika kwa muda, yeah, kwa muda mrefu.
Kila siku.
Kwa muda.
Anti yako yuko sawa ama alikuwa na mambo yake mengine?
Yuko sawa.
Si ati ni punishment wala ati umemkosea.
Si, yuko sawa kabisa.
Uko na umri kama miaka mingapi umesema?
Sasa niko pale nilikuwa miaka 3 hadi 7 hapo.
Hapo yani hapo wakati una
Okay. Babako, je, babako anajua kwamba unafanyiwa unyama kama huu?
Baba alikuwa akikuja ukimtaja vitu kama anakuwa mkali. Anakuwa mkali kabisa na kupatia time ya kusikiza.
Nakuja nikuulize aje. Unajua setup ya mashambani pale vile unakuta kwamba hamuishi peke yenu.
Kuna watu ni wengi, nyumba ziko karibu, mauncle, makazi na kadhalika. Je, watu wengine walikuwa wakijua kwamba unapitia mateso?
Hii kitu ikifanyika nilikuwa tuko tunaishi hapa Nairobi.
Ulikuwa ukiishi Nairobi, Kawangware.
Nairobi, side za Kawangware. Yeah.
Na hivyo ni hiyo mikojo ndio ilikuwa ndio chakula ama pia ulikuwa unapatiwa chakula?
Chakula hata kama nilikuwa watu wachache sana, but mostly ilikuwanga mkojo. Mostly mchana. So chakula sana nilikuwa nakula, kama ni kukula jioni nilikuwa nakula vizuri kwa sababu akiwapo. Lakini asubuhi, masaa ya mchana ni mateso tu.
Maybe ushai kumuuliza auntie, mbona unanifanya hivi, akasema kitu gani?
Nimewahi muuliza, but alichoniambia ni kwamba wewe si mtoto wa ndugu yangu, unatusumbua tu.
Ndio. So alikuwa anakutesa hivi. Hivi alikuwa na watoto eh?
Yeah, alikuwa bado.
Alikuwa na family? Alikuwa hana family?
Yeah.
Alikuwa ameolewa?
Alikuwa bado.
Alikuwa hajaolewa.
Yeah.
Kwa hivyo nyumba alikuwa akiishi ni ya babako.
Yeah.
Okay. So iliendelea mpaka lini ya mateso ya wewe kupiga breakfast ya mikojo?
Iliendelea kwa muda, so hadi wakati ambao nilipelekwa nyumbani. Kupelekwa nyumbani pale kufika nikapata my grandmom pia ameanza kunikataa pia. Anasema kwamba wewe si mtoto wa hii boma. Kitu kwanza mamako alifariki na wewe si mtoto wa hii boma. So lazima uende utafute babako kwenye yuko.
Na ngoja nikuulize aje. Kwani ukiteswa ukiambiwa maswala kama babako anasema kitu gani? Ama babako alikuwa comment chochote, alikuwa asikii, alikuwa akisema kitu gani?
Baba, yes.
Ama babako pia
Baba ni kama nasema kama alikuwa ameniassume tu.
amekuassume?
Ameniassume.
Alikuwa na babako mzazi ama ni babako wa kukulea tu?
Sasa wajua saa mama ndiye anayejua baba mzazi, kwa sababu mimi kulingana mimi nilikuwa najua ndio baba. Yeah.
Ukapelekwa kwa nyanya pale.
Nikapelekwa kwa nyanya pale.
Ndio.
Kwa nyanya pia mateso ikaanza pia kule. Hapo ndio nilipo nikakasirika nikasema acha ni Nairobi kwa mguu. Nikatembea kutoka all the way from Hamisi to Kisumu.
Hamisi to Kisumu.
Yeah.
Hamisi hiyo ni Vihiga huko.
Hamisi iko Vihiga County.
Hamisi iko Vihiga County. Niambie ile town iko karibu na Hamisi.
Unajua Gambogi?
Niambie nyingine tena.
Kiboswa hii barabara ya Kiboswa hii.
Kiboswa.
Yeah.
Ehe.
So hii barabara ya Kiboswa ukiteremka hii side za Majengo.
Majengo na kuona
Yeah. So nitoka all the way from Majengo nikakuja nayo barabara tu lami tu.
kutoka na Luanda ama kutoka na upande wa Chango, kutoka upande na Wambale?
Kutoka upande wa Luanda.
Kutoka upande wa Luanda.
Yeah.
So ulikuja paka Luanda pale Majengo, ukashuka paka Kisumu.
Nikashuka paka Kisumu.
Ehe.
Ilifika masaa ya usiku usiku. Kufika pale nikaamua kuwa saa sina pa kwenda. Hapo nilianzia maisha ya street. It was 1999.
Ukaingia street Kisumu.
Nikaingia street Kisumu.
Okay.
Yeah. So hapo street nikakaa hapo hadi 204.
So
Tarehe 24 Disemba.
ulipiga street kama mwaka 5 years uko streets of Kisumu.
Miaka 5. Yeah, 5 years. 5 years.
Hivi kwa street unafanya kitu gani bro?
Kwa sasa nile kuomba saa ingine gari kuja pale uoshe, upate chakula, muende kwa pale kwa beach, pale kwa lake, mtembee watu wakisha kula yale mabaki, mnang'ang'ania. Yeah. So tarehe 24 Disemba 204 nilipigwa risasi bila kujua.
Wapi hapo?
Hapa kwa mkono.
Hemo?
Ndio hii alama hapa.
Hebu let me see. Straight to the cameraman. Hiyo ni risasi ulipigwa.
Yeah.
Kivipi yani?
Ni mimi nilikuwa naomba, kuna mama nilikuwa naomba chakula. Sila harakati ya kunipatia, si mimi nikatan. Jamaa akatokea nyuma akaniambia, kijana umefanyaje mkosoje ile ujeuri wa street? Kamwambia chana mimi. Akaniambia hapana. Hebu angalia chini. Nilichoona ilikuwa ni damu. The next thing nilipata nimelazwa.
Kwa hivyo ilikuwa ni straight bullet ile.
Yeah.
Labda hiyo bullet ilikuwa nini? Ni majambazi wanashutiwa? What was happening?
Ni kama ilikuwa imetarget mtu. Cause ilitoka ni kama ilikuwa imetarget mtu.
Hapo ni wapi exactly hapo ulipopigwa risasi?
Kisumu pale kwa stage ya mabasi pale. Ya hapo kwa stage ya mabasi. So kutoka hospitalini, baada ya kukaa hospitalini nikalipiwa bill, sijui mwenye alilipa bill, nikaachiliwa, nikarudi ku street tena. Nikakaa 2 weeks, nikapata na jamaa fulani ambaye ni Mkisii, akaamua kunichukua. Alikuwa anaishi pale Kondele. Akasema sasa wewe acha nikuchukue kama mtoto wangu, nikuintroduce pia kwa watu wangu. Akaamua kunipeleka Kisii kwa watu wake, tukatoka huko tukarudi Kisumu, tukaenda Molo kwa mamake. Kufika kwa Molo kwa mamake akaniacha kule. Kule pia akaniambia nitakusomesha but ambao sikuenda shule. Nikakuwa sana kama shamba boy, eh? So one day kama nimetoka kwa shamba nikakuja kwa hiyo nyumba ambayo nilikuwa nalala, nyumba huyu kijana. Nikapatana na nyoka kwa mlango.
Hey.
Kubwa sana. Ile kustuka kupiga nduru, yule mama akaja akanisaba makofi. Nikajipata niko chini.
Aha.
Akaniambia usaipiga nduru tena ukiona kitu kama hii. Akatoka hapo, hiyo nyoka ikamfuata hadi kwa nyumba. Mimi nikajua maybe nyoka imeenda. So ikabaki alikuwa ananiambia pia kwenda wapi? Kwenda Kisumu, kwenda kutembelea kijana yake.
Aha.
So 2 days later akanituma kwa bedroom yake.
Usiku.
Hiyo ni Kisii.
Yeah, hiyo saa ni Molo, Sirikwa.
Molo. Ehe.
Kijimba kinaitwa Sirikwa. Kufika huko nikaingia kwa ile room nikasikia masauti si ya kawaida. Vitu pa hey, mimi kwa shakibindi nikapata ni ile nyoka kwa kitanda.
Ukasha nini?
Kiberiti.
Ulikuwa na kibiriti?
Ya, alikuwa ametuma kiberiti.
Oh,
So nimepata kwa shaivi nikapata nyoka kwa kitanda.
Ehe.
Mi nduru tena, mstuko. Mama akaja akanipiga kofi akaniambia ujue kesho unasafiri. Na sikutaki kuona hapa.
Ehe.
Nikasema okay ni sawa. Akanipatia nauli nini na nini nikajipanga. Mimi nikaenda sikupata usingizi wa usiku.
Hiyo nyumba ilikuwa iko na watu ama ni wewe tu na mama?
Sasa si mimi nilikuwa kwa mimi nilikuwa nyumba nilikuwa tofauti yule kijana, yeye alikuwa kwa nyumba nyingine ako peke yake.
Ni mtu alikuwa ameolewa?
Ni mama mzee, ni mama mzee.
So ilikuwa ni wewe, kijana wake?
Ni kijana yake alikuwa Kisumu. So ilikuwa mimi na yeye tuko kwa hiyo boma.
Maybe ushaikuuliza nyoka mbona iko katika nyumba?
Okay, unajua saa siku kujaribu kujiuliza nikaangalia enyewe majirani wapo wanamuogopa. Hawako wanatembea sana katika hiyo boma.
Ehe.
Yeah. So kitu ikanijaza tu maybe ni yake. So after hapo mimi saa ile ndo nijiandae kwenda Kisumu, nikatoka asubuhi, kufika stage pale Molo kungoja gari ya Kisumu sikupata. Hapo ndo nikafunga safari kwenda Kisii kwa wale watu wake wengine.
Okay.
Yeah. So kufika Kisii kule nikawaelezea, wakaniambia pole sana, ndio tumekuwa tukisikia mambo lakini tukafikiria ni maswala tu ya watu kusema. Lakini kama umeona pia pole.
Mhm.
Pia wala kama kunieka pale. Mimi kukaa pale wakaniambia takupeleka shule pia the same same promise yenye nilipatiwa kule.
Mhm.
Nikawaambia sawa, wewe che utafanya utatusaidia hapa ukibaki hapo kuchunga boma ama kulisha ng'ombe. Nikasema ni sawa. So wakati mmoja tukawa tumelala mimi na kijana huyo boma sasa, huyu mama sawa wa Kisii sasa, kwa nyumba moja.
Mhm. Mhm.
Mlango ikakuja ikaguzwa usiku. Ule jamaa amelala, mimi nikastuka.
Mm.
Kukakaa kidogo nikasikia mlango umebomolewa.
Mhm.
Kidogo majamaa wameingia na mapanga na mashoka. Wakaniambia kijana tufuate. Na nikaambiwa ninyamaze. Ikabaki nimewafuata.
Walibomoa tu na ulikuwa mmelala wawili wakakuchukua wewe peke yako.
Yeah. Yeah. Juu mi ndo nilistuka nikaamka, ule hakusikia.
Okay.
Yeah. So mi
Kwani hii nyumba ilikuwa ni aina gani imebomolewa hata watu wasikii?
nyumba ni hizi nyumba zenye zinajengwa za room 4.
Mpaka hata kijana amelala hakusikia nyumba ikibomolewa.
Hakusikia.
Nini ilibomolewa sio? Ni dirisha, ni mlango?
Ni chuma iliingizwa,
Ehe.
wakafinyia mlango ikarudi the other side.
Niambie mlango ni wa aina gani? Ni mlango wa aina gani?
Wambao.
Mlango wa mbao.
Ya wambao.
Ehe.
Mlango wa mbao.
Walikuwa watu kama wangapi hivi?
Zaidi ya 10.
Usiku kama wa saa ngapi hivi?
Masaa 9 saa 8 hivi.
Saa 9, saa 8.
Yeah.
So wakakuchukua wewe.
Wakanichukua.
Hiyo tunaongea ni Kisii.
Hiyo saa ni Kisii.
Kisii upande gani?
Kisii side za Msojo 2.
Msocho tu.
Yeah.
Ehe, ukachukuliwa nao watu.
Nikachukuliwa nao watu.
Ndio.
Tukaenda kwa boma fulani ambayo tulikuwa tumezika napo 4 days ago. Tulikuwa tumezika mama hapo.
Mhm.
Kufika pale wakaanza, nikaona wameanza kuchimbua kaburi, nikajiuliza nini inaendelea. Kidogo kaifikia jeneza, wakatoa ile jeneza vizuri.
Mhm.
Wakalieka hapo kando, wakachukua ule mwili wakaweka kwa karatasi, wakatoa manguo. Nikaambiwa soe kazi yako hapa wewe ni kusugua tu, ndio maana tumekuita hapa.
Kusugua nini?
Mwili
Kusugua kivipi?
kwani kusugua ni ile uchafu itoke juu saa walikuwa wanajaribu kuosha.
Sasa wanaosha na nini sasa hiyo?
Hao sasa wanamwaga maji, mimi ni kusugua tu, maji inanirukia, basi mimi ni kusugua tu na mkono.
Maji yametoka wapi bro? Hiyo saa 8.
Walikuwa na maji.
Wamebeba paka maji.
Wamebeba maji.
Ehe.
Yeah.
Mm.
So huo mwili ukiangalia mwili wenyewe kama umeanza kuharibika, madudu ndo hayo, yani unaambiwa kwenye kuna shimo ingiza mkono, jaribu kutoa hizo vitu zitoke.
No, you're not serious my brother.
Yeah, so I was like, yani ili affect sana.
Really?
Yeah.
Mwili ukafukuliwa kabisa?
Ulifukuliwa kabisa.
Ndio hapo unauona kabisa.
Yeah, nauona.
Unaambiwa uoshe kabisa.
Nioshe.
My brother, hii ni story ama ni drama?
It's a true story.
True story.
True story.
No, come on, tell me it's a lie.
It's a true story.
Really?
Yeah.
Mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mbele ya Mwenyezi Mungu. It's a true story. Baada ya hapo mimi kumaliza kuosha, wakachukua kuku wakakata, wakamwagilia damu kwa huo mwili.
Kwa huo mwili. Ehe.
Tena nikaambiwa tena niusugue tena ile damu ishe. Nikaambiwa baada ya kumaliza pale wakaanza katakata. Sasa mimi time najaribu kutoroka, nikaambiwa it's either uangalie ama tukigiza kwa jeneza tukuzike.
Sasa unataka uangalie nini?
Venye wanakatakata ule mwili.
Wanaokata vipi bro?
Wanakata miguu kando, nini kando. So wakakata, wakamaliza.
Ngoja nikuulize aje. Hii ni giza, mko pale kwa giza. Unaona aje?
Walikuwa na matochi.
Wanaumilika kabisa tochi unaona.
Walikuwa na tochi.
Sasa wako hapo hapo katika boma pale mwili ulikuwa umezikwa.
Yeah.
Kwani watu wa boma wasikii kuna commotion nje ama ni vipi?
Hata sikuelewa kwa nini hawakusikia, kwa sababu watu ukiangalia mwili nini ilikuwa karibu na nyumba kabisa, kaburi.
Kabisa.
Karibu na nyumba kabisa.
Like how many people unasema?
Tulikuwa watu walikuwa more than 10. They were more than 10.
So ngoja nikuulize aje.
Yeah.
Kwenda kufukua walikuwa wanafukua na nini?
Na majembe.
Kabisa?
Kabisa.
Wanachimba kabisa wakifukua.
Wanachimba kabisa.
Na hakuna mtu anasikiza?
Hakuna.
Bro, are you for real, for real, for real?
It's for real. It's for real.
Ehe.
It's for real.
Okay.
So baada ya kumaliza pale kukatakata, nikarudishwa kwa nyumba mie. Nikarudi
Wakakuregesha kwa nyumba.
Yeah. Ambapo sijui nipataje usingizi nikalala.
So wamebeba hivyo vipisi vipisi vya mwili?
Waliacha pale, mimi nikarudishwa.
No, walikuwa na katakata kwa midadi gani hivyo vipisi? Umesema miguu kando, walibeba?
Sielewi. Kubebwa ilibebwa. Basi nikuja kugundua kubebwa baada ya kuamka mchana, nikapata kijiji mzima kuna wasiwasi kwamba mpata jeneza hakuna mwili.
So wewe unajua kwamba ulikuwa hapo katika hiyo shughuli.
Yeah. Yeah.
Je, uliambia familia kwamba nilihusika katika ufufukuaji wa mwili na kadhalika?
Ni mtu niliambia ni watu nilikuwa naishi nao, kwa sababu niliuliza, kwa sababu walipokuja kwa nyumba walipata uvundo sana. Wakaniuliza kwani ulikuwa wapi usiku? Sasa niko pia na matope kwa, wakaniambia kwani ulilala na matope kwa kitanda? Nilikaja kuelezea venye kulikuwa, kaniambia pole sana, lakini kaa ukijua tukiwaambia sasa utauawa. Hata tusiwaambia saa hii kwa sababu umeshiriki na ni ushirikina, we baada ya mwaka mmoja hautakuwa uhai. So it was, ilikuwa ni kama sasa mimi niingia kifo ndio inakuja. But nashukuru Mungu sasa is almost 19 years. I'm alive.
42 minutes zimekatika tangu ifike saa 2 kamili. Hii inaitwa Survivor. So ukaishi namna gani?
So nikaishiishi pale, baadaye nikachukua nikangoja wale kama wametoka, kwa sababu hiyo kitu ilinisumbua sana, nikasema sasa hapo siwezi ishi, niangalie vile nitatoka kwa hiyo boma. So siku moja nikachukua ng'ombe nikaenda nikalimisha, nikalipwa pesa nusu, nikaamua kufunga safari ya kuja Nairobi. Kuja Nairobi kuja kupigia, kwa sababu kulikuwa na namba ya baba zile za Zain. Kuja kupigia hiyo simu akashika vizuri, waliongea driver. Akaambia driver tukifika atanikujia. Tulipofika town mzee hakuonekana. Ikabidi niwe tena street for 2 days hapa town pale Ambassador. So the other time there's mjamaa alikuja na mandevu, mimi nikajaribu kumtoroka, akaniambia usinitoroke, lakini njoo niko ncha maokas watakusaidia. Wakampigia simu ndio akakuja akanichukua jioni yake.
Nani huyo?
Okas wakapigia mzee sasa.
Huyu mtu wa mandevu ni nani huyo?
Akanikujia. Simjui, ni mtu tu alikuja yani aniliangalia akasema wewe ni kama umepotea. Wewe si wa huku. Yeah. So mzee alipokuja kunichukua tukaenda pale Kayole. Kukaa kidogo akamia Mathare. Kufika huko tukapatana mateso tena na step mom. Nikapelekwa nyumbani. Nyumbani nikapatana nikubata, nikaamua kurudi Nairobi, nikakuwa chokora pale Mathare sasa. Mathare mtu alinisaidia ni pastor fulani anaitwa Pastor Timothy, alikuwa AIC Zayoni, but sasa yuko hapa AIC tena. Yeye ndiye aliyenisaidia. So alinichukua, akaniweka kanisani.
Alikusaidia vipi?
Kutoka hapo nikaanzia hapo life. So ndio tumekuwa naye hadi nimeanza maisha yangu mimi mwenyewe. Niko salama, lakini last year pia nikaponea sumu kwa sababu niliwekewa sumu, sijui ilikuwa ya nini.
Ulikiwa na nani sumu?
Sielewi niliwekewa wapi, na sasa sikujua niliwekewa wapi, but ilianza kuni affect. Nikakimbizwa Shalom, nikakula operation ndio sumu itolewe.
Bro, una miaka mingapi kwa hivi sasa?
Sasa niko 35.
35 years old.
Yeah.
Yani kuanzia 3 years wewe ni mateso, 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 mateso.
Mateso, mateso, mateso.
At any time ulipata nafasi labda ukasoma?
Yeah, nilisoma.
Ulisoma wapi? Manake nikisikia Molo mateso hukusoma, Kisii mateso hukusoma. Ulisoma upo wakati gani?
Huyu mchungaji aliponichukua aliamua kunichukua kwa sababu ukiangalia hizi nyumbani nilisoma soma kidogo nikatoka. So pastor alipokuja kunichukua tukaongea naye akaniambia sasa kile utafanya nitakutafutia tuition na pia nikutafutie shule.
Mchungaji alikuchukua ukiwa na miaka mingapi? Hivi tunaongea lini ukipatana na mchungaji?
Tumepatana na mchungaji it was 205.
205.
Yeah, 205.
Okay.
Yeah, 205. So nikasoma, akanipeleka shule nikasoma soma hadi kwenye nimefika.
So ukatibiwa pale ukatoka.
Yeah.
Ehe. Ulikuja kujua labda nani alikuwekea sumu na kwa nini?
Sijajua hadi wa sasa, sijajua.
Why do you think uliwekewa sumu? Nani huyo abu?
Sasa
Labda unajua lazima unajiuliza maswali, unashuku, lakini nani anaweza kuwa ameniwekea sumu?
kwa sasa najaribu kujiuliza, is it kwa nini industry ya music ama ni kwa marafiki ama ni kwa sasa siwezi elewa ni wapi.
Kwa nini uliwekewa sumu? Ukisema industry ya music, kwani ulikuwa umeweka ushindani mkubwa katika muziki ama kuna watu ulikuwa umewapiku, si kivipi?
Okay, kwa muziki unajua katika industry ya muziki huwezi jua adui yako ni nani, ama wakati unaenda mahali huwezi jua nani mwako pale. But siwezi jua kama ni hapo ama ni wapi. Siwezi jua exactly kwenye niliwekewa sumu. Yeah. Sababu kitu ilikuwa imekaa kwa mwili sana. Ni ambayo kitu ilikuwa imekaa, ilikuwa inanimaliza pole pole.
Do you have a family right now?
Yeah, I have a family.
Wife?
Yes.
Na watoto wangapi?
Watatu.
First born wako kama ya miaka mingapi hivi?
First born nilipata that 206.
206.
Yeah.
Wa. Wa.
Sasa kwa form 1.
Wa. Nilikwambia ni kama movie, ni kama drama, I tell you. This is a movie. Angalia mwenzangu Sugar Boy amezubaa. Umedua. So kwa hivi sasa unafanya kitu gani bro?
Sai nafanya music na pia nafanya mambo na kivibarua. The same time pia nikipata kitu kidogo huwa nafanya shughuli za street family feeding program. Naenda nikipata kitu kidogo, kwa mfano nimeenda kwa music, nimeenda nimeperform mahali, nimepatiwa kitu. Naenda pale nafanya nini? Na share nao pia, nawakumbuka kwa sababu that's, naweza sema sasa that's not my immediate family. After God also ndo familia yangu. Yeah.
Wa. Hii ni noma. Kisii. Visa vyote hivyo ambavyo umekumbana navyo, hakuna siku ushaamua let me report this maybe kwa polisi ama wacha ni ripoti kwa polisi na kadhalika na kadhalika? Hujaamua kuchukua sheria mikononi?
No, unajua sasa ni sasa nitastaki nani? Kwa sababu kama Kisii watu wenye walifanyia maneno siwajui.
Kulikuwa kuna tochi pale ambao mkikatakata ule mtu definitely lazima ulikuwa unaona masura zile ambazo zinaendelea pale vile. Hakuna sura yote uli identify hiyo siku?
Wajua zile sura zote ni zilikuwa ngeni kwangu. Zote zilikuwa ngeni kabisa. Sikuwahi kutana nazo.
Na watu wote labda ambao walikufanyia hivyo vitimbwi, labda yule mama kule, yule anti yako, bado wapo mnaongea ama?
Labda
Anti yangu yuko, hata kuna wakati ambaye amekuwa na mtoto hapa Kenyatta, alikuwa mambo na kansa. Watu wakakataa kuja kumsaidia, mimi ndiye aliyepigia simu.
anti yako labda ashai kukwambia labda nilifanya hivi kwa sababu ya 1 2 3 4 5 6,
Yeah.
I'm sorry.
labda mshaombana msamaha, ama kulikuwa namna gani? Kumekwenda namna gani?
Upande wake hajai niomba msamaha, but on my side nilimtoa. Niliamua kumforgive tu.
Kumforgive.
Yeah, kwa sababu ukiangalia hata aliponipigia simu akaniambia watu wamekataa kuja kumuona hospitalini, nilienda huko.
Yuko hai?
Yeah, yeye yuko hai.
Babako labda mshaiketi chini mkaongea?
Baba wana mweza mambo na najaribu kumwambia but yeye anaassume kabisa, ananiambia hataki kusikia story mambo na mkojo. Ananiambia hapana, nikianza tu ananikataza kabisa.
Mpaka leo mpaka kesho.
Ananikataza.
Ushai kumwambia by the way auntie ulikuwa ukinitesa sana?
Of which kwa sahi dada yangu naweza sema sahi hatuandamani vile sana, hatupelekani vile vizuri.
Hamko katika uhusiano mzuri.
Hatuko katika uhusiano mzuri.
Labda ushai kumwambia auntie yako by the way nakumbuka ulikuwa unanitesa sana, kwa nini ulikuwa ukinifanya hivyo?
Anti kuna wakati nilijaribu nikaona yani ni kama hata haimuguzi. So nikamwacha nimset free, wacha mimi nikae maisha yangu na mimi au kae maisha yao na mimi nikae maisha yangu. So kwa sasa mimi nakaa maisha yangu kivyangu au kwa maisha yao. Lakini anything the moment wanapiga simu, mi respond. But sina nini mbaya nao, sina kinyongo nao.
So kwa ufupi, yani wewe hauna, unaweza kusema kwamba hauna stories za relatives kabisa.
Relative niliondokea. Niliamua kuondokea, acha nikae maisha yangu, lakini wakinihitaji kwenye kuna jambo nahusika tu.
Does it still affect you mambo yote ambayo umeona maishani mwako ambayo umepitia? Yani ku affect kukutana na manyoka, kukata watu, kufukua watu na kadhalika na kadhalika. Is it affecting you? Inaku affect kivyovyote labda?
Yeah. Sometime inafika mahali inani affect. Mostly wakati unafika mahali unapata maybe umefika kwa kona, unaanza kujiuliza maswali sana. Mbona haya, mbona unapitia haya? Unapata unaweza kukumbuka zile manini zote, baki hata usingizi wakosa. Wakosa hata usingizi.
Series, tusikie maoni ya Wakenya wanasema namna gani. Mjukuu wa Matunda anasema hii ni kweli ni movie. Hapo kwa mkojo na kufufua maiti. Da! Hova K anasema what a movie, huyo msee amepitia. Mwingine naye anasema it's my birthday, asante kaka. Mwingine anasema nani? Wamaso Munika, tuko mbele pamoja. Uchawi iko Kisii. Ukizika unachunga kaburi bure, utashangaa kesho yake kaburi imerudi ndani, kumaanisha maiti imetolewa. Sema iko
Kwa hivyo niweke wochia.
lazima muichunge pale. Alafu mwingine anasema nani pale vile, anasema Charlie wa Millicent, anasema Charlie wa Millicent, hiyo story ni fake. I don't know why nafikiria this story ni fake. Unaweza kumwambia vipi huyu Charlie wa Millicent?
Fake, okay, umeona my side, unajua watu wengi tu hupitia na wengi wamepitia story pale nje. Unajua the moment unapata unapofunguka kutoa story, wengi wanaweza kusema kwamba ni fake, lakini watu wanapitia.
Sure.
Kwa sababu mostly wenye naambia watu niko na mtoto wa miaka sasa yuko form 1. Wengi hupinga sana, but mimi ndio pasta kuja kunichukua sina kutoka nyumbani. Niko nimeacha msichana kwa akiwa na mimba. So ukiangalia this story, yani ni kama incidents zimeweza kutokea tokea tu. Na naumia huku, mimi mwenyewe nimemesuku. So unapata mostly hapo kwa mtoto ndo watu hupinga, but mimi nawaambianga mtoto ni wangu na yuko. Na sasa niko na yeye. Yeah, but the story is a true story. Na watu wanapitia huku nje. Kama hajapitia basi ashukuru Mungu. But si wengine tumepitia. Watu wako hapa nje wanaumia sana. Wengi wanaumia. Ni wengi hata last week I was sharing with some people wananiambia, yaani unapata mtu anakuambia story unaona yako ni kama si story. Unaanza kuwahurumia sasa. But inabidi uwapatia moyo kwa sababu umepitia hiyo, so inabaki no, pia unakuwa strong, unawapatia moyo tu. So mtu anaposema ni fake story, ashukuru Mungu kama hajapitia. But unamsema it's a true story.
Kama hujapitia, anasema wengine wanapitia pale nje.
Ni maoni, najua kila mtu anakuwa na maoni tofauti.
Kila mtu ana maoni yake na kila mtu anajua tena kuna vile ana consume story akiipata pale
Kabisa.
Yeah.
kwa mpigo tena zaidi.
Kweli.
Ana Duncan Lidodo anasema just photocopy opposite Kitale National Polytechnic pale vile tunasikiliza kwa mpigo tena zaidi. Mwingine nani pale vile long time big boss pale Ishmael Obisa Mapesa, tuko mbele pamoja pale katika mtandao. Wacha ni cheki nyingine pale inasema namna gani.
Mwanangu Mose kutoka maeneo ya Voi anasema that story is so irritating.
Mwingine nani bro hiyo anasema vipi bro, hiyo ni noma sana. Huyo bro ako na maisha marefu kwa yule maanake amepitia mambo magumu sana. Okta NBA Super Kinyozi Mustafa, niko Mombasani.
Mungu amjalie, Mungu amjalie.
Simba, hiyo story ni noma tena zaidi, kwa mpigo tena zaidi. Survivor, wakumbushe tena jina lako bro.
Naitwa Johari Kay. Pale YouTube pia ni Johari Kay, Facebook Johari Kay.
Anaitwa Johari Kay.
Sasa hivi unafanya muziki?
Nyimbo zako ziko YouTube?
Ya ziko.
Mwanangu, hebu nitafutie nyimbo moja yake hapo teke teke hapo. Tafutie nyimbo moja yake, nyimbo teke teke hapo. Johari Kay pale, nionyeshe nyimbo yake moja pale haraka haraka. Anaitwa Johari Kay. So far umetoa nyimbo ngapi ama album ngapi?
Sasa niko na nyimbo 28. Yeah. Kwa nyimbo 28 audio zote.
Zote audio.
Yeah.
Okay, haziko zipatikani katika mtandao?
Ziko kwenye mtandao, nimeupload audio, but video bado nashughulika. In case kama nitapata za nani nitaweza kushoot tu saa video.
Okay.
Yeah.
Unawaambia nini wa Kenya tukiwa tunamaliza Johari Kay?
Chenye waambia Wakenya ni kwamba wasione watu wakihangaika pale nje, kwanza wale wenye kwa street wako washumu. Wajaribu sasa kuwafuatilia, hata kuwa cancel na kuwa support. Kwa sababu wamepitia mengi sana na wengi wako pale wanaumia. I was there last month nikishare with them some stuff food zenye nilikuwa nimepata mahali. Unapata watu pale wanaumia. So ile baki sasa unawaambia pia watatoka.
So kwa hivi sasa kazi unafanya ni vibarua na vile vile pia
Sasa ni vibarua na kuimba, na nikia nimepata na share nao pia. Naenda na share na street family.
community work pale vile.
Yeah.
Ushaona?
Yeah.
Aha. Thank you very much my brother kuja katika studio za Radio Maisha.
Thank you.
Na asante kushare.
Asante.
And I'm very sorry kwa kile kitu ambacho kili happen jamani.
Ni mapito tu.
Eh?
Hayo ni mapito ya maisha.
Unasema kwamba ni mapito tu.
Hayo ni mapito tu.
Hii yako umepitia bro.
Mapito.
Sure.
That life umepitia.
Ni mapito.
Yani story yako every step imekuwa tu, yani imekuwa ni balaa belwa.
Yeah, ni mapito.
Visa baada ya visa, ni back to back.
Sorry bro.
Wajua ndo uinuliwe, Bible inasema lazima upitie, hata ndio kuwe gold, lazima upitie kwa moto.
Sure.
So mi husema hii ni mapito yenye maybe Mungu alikuwa anataka nipitie ndo anifikishe kwenye anataka nifike.
Okay.
Yeah.
Labda kwa hivi sasa ajenda yako nini kwa maisha? Maybe what do you want to achieve baby? Goals zako ni gani ambazo uko nazo?
Goals zangu kwa sahii nasema nataka ni make sure some families there pale kwa street wamepata maisha poa.
Hivyo tu.
Yeah, hiyo ndio mi napigania zaidi. Na siwezi taka kuona mtu akitesa mtoto. Akuwe ni wake, akuwe ni wa jirani, siwezi taka kushuhudia.
All the best my brother katika hii life yako mpya na katika ndoto zako zote.
Yeah. Yeah.
Na asante sana once again coming and sharing by the way.
Thank you.
Kwa mpigo tena zaidi.